Hello watu wa Mungu, karibuni tena RFK TV Online. Naitwa madamglorybasuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja ambacho kinaruka hewani kila siku saa 8 hapa RFK TV Online. Ndugu mpendwa, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa wengine. Leo tuko na somo la faraja linalohusu umuhimu wa kuwafundisha upendo watoto wetu. Mara nyingi sana watoto wetu tumekuwa tukiwasahau kuwafundisha upendo kutokana na siku hizi sisi wazazi tunakuwa na ratiba nyingi sana ambazo zinatubana. Tunawaachia sana watoto wetu kwa wadada wa kazi, kwa mashamba boy. Sisi tuko busy na kazi kutafuta pesa. Lakini wahenga walisema fainali uzeheni. Mtoto anapokuwa mkubwa sasa ndipo unapokuja kugundua mwanao hana upendo, mwanao hana hata chembe ya kuthamini wenzake kutokana na malezi ambayo amekulia. Wewe ulishindwa kutenga muda kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako swala la upendo. Ndiyo tunahangaika na maisha kutafuta fedha, kazi, nini, lakini at least kaa na wanao mara kwa mara ukiwafundisha na kuelekeza jinsi upendo unavyofanya kazi, upendo unavyodumu. Somo hili nililipata baada ya kutembelea kituo kimoja cha kulelea watoto. Kuna mtoto mmoja tulimuuliza, je, wewe upendo umeujulia wapi? Akasema, mimi upendo nimejua nilivyofika hapa ndio tukafundishwa mambo ya upendo, kupendana, lakini huko nilikotoka hatukuwa na kitu kama hiko. Basi nikaumia sana. Nikawaza, je, hivi sisi tunawafundisha watoto wetu upendo? Utakuta una watoto hata watatu, wanne, watano. Kila siku hao watoto ni kugombana, ni kupigana, ni kukorofishana. Lakini tumeweza kusema ndio walivyo watoto wanaofuatana huwa mara nyingi sana wanagombana gombana, lakini sio, nakwambia my dear. Tuwafundishe watoto upendo, kupendana. Jinsi atakavyokuwa anampenda ndugu yake, atakavyokuwa anampenda jamaa yake, ndivyo atakavyotoa upendo na kuupeleka hata mashuleni kupenda wenzake, hata makanisani kupenda wenzake, hata atakapokuwa mkubwa baadaye kwenye jamii kupenda jamii yake na watu wake. Ndio maana sana Watanzania wengi hatuna uzalendo, hatuna upendo na nchi yetu kutokana na nini? Na malezi ambayo tunakulia toka watoto. Kuna siku niliwahi kuona video moja hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kulikuwa na mtoto amelala Mchina. Akasikia wimbo unaimbwa wa taifa lake. Yupo usingizi lakini akaamka akaweka ishara ya utii kuonesha kuwa wimbo wa nchi yake unaimbwa. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watoto wa wenzetu wanafundishwa uzalendo, upendo, kupendana. Ndio maana mambo yao yananyooka na Mungu anakaa katika upendo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe leo unaosikia hii sauti ya faraja ya kuhusu kuwafundisha watoto wetu upendo, hebu anza hii. Mimi nyumbani kwangu sometimes nawaitaga wote, dada wa kazi, wanangu na ndugu wote naokaa nao, tunafanyaga kikao cha familia. Mister sio mtu sana wa kukaa, kwa hiyo mara nyingi sana anakuwa hayupo, anashiriki mara chache sana. Na wauliza watoto, kitu gani mnapenda hapa? Kitu gani tunakosea? Sasa yule mdogo utasikia, mimi napenda sausage, tunatuletea sausage. Tunaishi kwa upendo nini? Basi mimi nacheka, tunafurahi, tunaendeleza hivyo upendo. Sometimes tupo nyumbani tunafanya kazi wote kwa kushirikiana, wewe fanya hivi, mara fanya hivi, kazi moja kitu tunafanya wote, wewe vyombo osha, huyu anasuuza, huyu aweke huko. Hivyo hivyo. Kwa hiyo pale inadumisha upendo, yani unatengeneza bond kati ya watoto wako. Unatengeneza bond kati ya watoto wako na wale watu wanaozunguka. Kwa hiyo inapelekea hata anapoenda shule naye anakuwa yuko katika roho ile ya kupenda wenzake, ya kuthamini wenzake, ya kujali wenzake. Mtu wa Mungu, tuwafundishe watoto wetu kupendana, tuwafundishe watoto wetu upendo, kwani wao ndio wanaokuja kuwa wazazi hapo baadaye. Asante sana mtu wa Mungu kwa kusikiliza kipindi hiki cha leo na kutazama. Ni Sauti ya Faraja, ni mimi madamglorybasuta. Na kuomba mtu wa Mungu, tukutane kesho saa 8 mchana. Lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video